Mataifa haya mawili yamesaini makubaliano ya miradi mbalimbali katika sekta ya biashara, ulinzi, afya, miundombinu na usafiri. Rais Felix Tshisekedi pia amemuomba Erdogan kusaidia katika mafunzo na kutoa vifaa katika kupambana na makundi ya waasi mashariki mwa DRC. Mataifa haya mawili yamekuwa na uhusiano mzuri kwa muda sasa toka Felix Tshisekedi alipokwenda Uturuki mwaka jana. Jean-Jacques Elakano, mmoja wa viongozi vya chama cha UDPS kilichopo madarakani na mshauri wa Rais Felix Tshisekedi, amesema kuwa katika miaka miwili inayobaki bado kuna matumaini makubwa ya kuendeleza miradi mingi nchini DRC.
Unajua nchi ya Turki inakuwa ni nchi ya biashara na maaccords mingi ilikuwa signé déjà, bali signé maaccords yenye itakuwa ya manufaa kwa Wakongomani. Hasa nikikwambia juu ya security, unajua huko est mashariki mwa Kongo tunakuwa na problème ya sécurité. Nafikiria kwamba milango ya Kongo kwa nje imefunguka na ile mavoyage Rais Felix aliyofanya inaanza kupania, na hapo ndio mwanzo wa kuona wainvestisseurs watakuja wengi na Wakongomani watapata kazi. Hatuna vya kujitapa, tunasema ni kitu tuliahidi.
Hata hivyo, wachambuzi wa siasa hapa nchini kama Bwana Asani Kizunguluka wanasema kuwa muda umekwenda na kuna kitu kipya kitakachobadilika.
Kwanza alete amani katika mashariki ya nchi, na mpaka hivi tunaona kwamba bado vitu vinaelekea tungali katika sintojua, na ingekuwa vizuri akamilishe hilo kwanza. Kwa hiyo kama kukamilisha masuala ya usalama, na wazii itakuwa vigumu kwa Rais Tshisekedi kwa muda mfupi sana. Si wazii kwamba nchi yetu kama jinsi unavyoijua, nchi kubwa kama Kongo, baadhi ya yale ambayo waliosikilizana yanaweza kukamilishwa.
Wakaaji wa Kinshasa wamekuwa na maoni tofauti kuhusu ziara hii ya Rais Erdogan.
Napenda tu bakwe mzuri, napenda tu tuseme tu tukwe mzuri, bakazi ekuwe tukwe natumika sasa.
Kabisa ziara ya ujio ya president wa Uturuki hapa haina maana kabisa. Tulistahili kufurahika kusema ya kwamba sisi Wakongomani ni kusikia kusema ya kwamba president ya Shin ama ya Russia anashuka kwenye Kongo, kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Me wale wa Uturuki, wa Beljiji, wa Amerika wanatudanganya sana na wanakula pesa sana, wanakuja tu kwa ajili ya kutuiba.
Uturuki ni moja ya nchi washirika wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu zama za ukoloni na imekuwa ikiimarisha uwepo wake hapa nchini katika sekta mbalimbali. Hata hivyo, Rais Felix Tshisekedi anakabiliwa na kibarua kigumu, haswa kuboresha maisha ya kawaida ya raia wa DRC ambao wanaishi chini ya dola 1 kwa siku, na pia kuwepo kwa vita vya mara kwa mara katika eneo la mashariki mwa Kongo. Byobe Malenga, VOA News, Kinshasa.